Tusonge mbele na ni kwamba wawakilishi wadi wanaounga mkono seneta wa Baringo Gideon Moi katika kaunti hiyo sasa wanadai kwamba bunge hilo halikufuata sheria katika kujadili mswada huo. Kwingineko, wawakilishi wadi katika kaunti ya Uasin Gishu wamesema watasubiri uamuzi wa wananchi katika kaunti hiyo kabla ya kufanya uamuzi. Calvin Chitwa na taarifa hiyo.
Wawakilishi wadi wanaounga mkono seneta wa Baringo Gideon Moi wanasema mswada huo uliharakishwa bila kuzingatia sheria. Wawakilishi wadi hawa wakisema kwamba mswada wa marekebisho ya katiba haukuangushwa katika bunge hilo.
Those who contributed, the majority were of yes, and we are wondering why the speaker decided to rule or purported to rule otherwise, and we know that the results were not submitted.
He was so adamant and made sure that the unprocedural thing will proceed.
These people sensed whatever they sensed, and they rushed. They did not sleep yesterday night. They decided to go and bring this motion today without following due process.
Chumba ambacho mjadala wa mageuzi ya katiba kupitia mswada wa BBI ulikuwa ukiendelea kuligeuzwa na kuwa uwanja wa fujo, huku wawakilishi wadi wakimenyana kwa ngumi, makonde, mateke, cheche za maneno, huku wengi wakikabana koo. Wawakilishi wadi hawa wanadai kwamba mswada huo uliwasilishwa kinyume cha sheria. Kwa upande wa wanaounga mkono mrengo wa naibu wa rais William Ruto, wanasema uamuzi huo ulidhihirisha uamuzi wa wapiga kura katika kaunti ya Baringo kuhusu marekebisho ya katiba.
I want to tell those who are doubting that Baringo tulitoa sauti yetu tuka reject BBI, and after all iko nini kwa hiyo BBI enye Baringo, watu wa Baringo watafurahia?
You say there was an attempt to disrupt the business here because we sensed defeat. I mean, sincerely, you take Kenyans for fools?
Lakini I want to appreciate the speaker. He was courageous and strong enough amidst the tear gas, he managed kutangaza.
Yes. Katika kaunti ya Uasin Gishu, wawakilishi wadi wamejitokeza kumtaka katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju kutowashurutisha kuunga mkono BBI baada ya kupokea barua kutoka kwake.
Let us handle the issue of BBI as provided for in the Constitution, and we are going to take it as per Article 185. We shall take it to the people. We hear what the people are saying, and then from there, the County Assembly of Uasin Gishu will either pass or reject the BBI based on the public participation, but not based on one Raphael Tuju.
Calvin Chitwa, TV47.